Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio kibarua ya serikali. Ndio unaona tuko very serious. Sisi hatuna muda ya hii mastori inaendelea hapa. Iko sarakasi kila mahali, kuna watu wanatembea kila mahali wakiongea mambo ya bure, mambo ya uchochezi, mambo ya ukabila, mambo sijui si nani atafanya sijui term ngapi. Sasa sisi jameni, kama we ni kiongozi, jaribu kukazana na maswala ya leo ya wananchi ya leo. Mambo ya kesho hakuna mtu anajua, hiyo ni mambo ya Mungu peke yake. Kweli si wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia, ni kama wataishi milele. Wanaongea vile wanataka, wanajipiga kifua, sijui sio sisi ndio nani, sijui nani ataserve, sijui one term, sijui nini. Na hao watu wanatupigia kelele hapo na ma empty slogans, walikuwa viongozi, walikuwa na nafasi, sio ati wamezaliwa jana. Kelele mingi ya bure ya kuchochea wananchi, badala ya tushirikiane sisi zote. Sio ndio demokrasia jamani? Wanatuweka kwa mihemko na kelele. Nauliza tujenge masoko, tuweke stima mahali haiko, na tuhimize umoja wa taifa letu la Kenya. Na wengine wanaona tuko wapole, wanafikiria sisi ni watu rahisi. Kwa siasa ya Kenya, they are small people, watu wadogo, lakini mtu amejaa kiburi, imetoka hapa na kitu amefanya. Mimi ukiniona hapa leo, kwa neema ya Mungu, mimi ni naibu wa rais, na kila siku that is my business. Ndio siku hapa 2027 na Rais Ruto, rais na Fabian na wale wengine tuwe na kitu ya kusema, na wale wengine wanatupigia kelele wakuje siku hiyo pia waseme siku. Usione kama nini, twende tutapiga kampeni siku hiyo, but on tangible programs to uplift the standard. Unajua mimi zamani nilikuwa waziri wa usalama wa taifa miaka 2. Eleza kila siku nilikuwa wapi na nilikuwa nafanya nini. Nimekuta pale Tuni wa Boni, na iko watu ya Kenya wengi wako huko Lamu, hata Wakamba wako huko, na Wakikuyu na Wameru na Wakisii na watu wa huko Pwani wako huko, walikuwa wanauawa kila siku kama inzi. Mimi nikahamia hapo, nikavaa magwanda ya vita, nikaungana na polisi wangu, tukaenda tukaishi huko msituni mpaka hiyo Lamu, mpaka tukakomesha mauaji ya kila siku. Nikamaliza, rais akani, nilikuwa naishi huko huko Mandera, Wajir, Liboi, everywhere huko na askari, na mimi ni minister, sio ati mimi ni askari, lakini huwezi acha ati askari wetu ndio wanaumia pale peke yao. Ukawa encourage na mkapange pamoja kama waziri wao. Unapita namna hii, bomu inalipuka hapa, unapita hivi, unaambiwa wananchi wanauawa, lakini niko pale mpaka tukanyorosha. Tukaenda North Rift, mambo ya bandits. Nilikuwa naishi huko Kerio Valley, nalala huku, naishi huku, nikanyorosha. So I can account for my time as interior minister. Nikakuta pale Nyayo House, nilikuwa narauka hapo kila siku. So I can account. Na wale wengine walikuwa mawaziri, walikuwa sijui nini, wajieleza ile watu walifanyia watu ya Kenya. Wasidhani watakuja kuwachochea hapa na mambo ya bure ati wachaguliwe. Kuna mtu atawachagua? Kuna mtu atawachagua? Yeah. Na wasitutishe, sisi sio watu kidogo. Wengine hawajasimamia kitu yoyote. Mtu hapo na ako na kiburi, amefura. Unatisha nani? Unakuja kuongelesha nani na kiburi hii? My friend, tutanyoroshana. Wacha kampeni ifike. Kwa sasa tujihusishe na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. And we have no time to waste with useless politics. Kuna mahali ya ukabila. Naongea hivyo ukiwa nani? Hii Kenya kwani ni yako? Hii Kenya ni ya Wakenya. Kweli si kweli?
One people, one nation. Si Wakamba wako Lamu, si Wakamba wako Taita Taveta, si Wakamba wako Garissa? Kuna mahali Wakamba wako? Mkichochewa hapa mambo yenu ya hapa, wale Wakamba wako hapa Ukambani, si watapata matatizo na majirani zao hapo? Hapana, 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 hapana kabisa. Watafute mambo ingine. Yeah. Na utitishe sisi na term, sijui term ngapi, nani nani ataserve term ngapi. So what? It's not important how long somebody serves. What is important is what someone does when they. Kweli si kweli jameni? Niguo kana tiguo? Are you sure? Wangapi wanasema tuendelee na kujenga taifa moja hapa? So nimewaambia mambo ya vita ya kujaribu kupunguza gharama ya maisha. Kitu ya pili tukasema, on behalf of the government led by President Ruto, seme mahindi haikuwa inatosha Kenya. Tulifanya nini ili mahindi? Tulileta fertilizer ambayo ni ya ruzuku, subsidized fertilizer. Ile tulikuta fertilizer serikali ikaweka pesa ya kupunguza hiyo bei ikafika 2,500. Wakulima wakafanya bidii, Mungu akatuletea mvua, serikali ikapunguza bei ya fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. Kilimo ikafanyika na mahindi ya kutosha, na tutaendelea na hiyo program ya subsidized fertilizer. Majani chai imepanuka mapato yake, maziwa lita moja inanunua shilingi 50, na tunaendelea kusongesha hiyo bei isonge juu hata kidogo, hata zaidi. Ni dhahabu, ni kahawa, ni mmea ambao uko na faida kubwa na biashara kubwa ya thamani kubwa duniani. Bei ilikuwa 50 shillings kilo moja. Tumefukuza macartels, tume streamline licensing, tumeweka fertilizer ya ruzuku pale kwa kahawa, na sasa wakulima wanalipwa 5 days after submitting their coffee. Ile walikuwa wanalipwa 2022, factories zingine zinalipa 130, 140 shillings per kilo, 3 times where we found our coffee. Kahawa ikipata bei zaidi, maziwa ipate bei zaidi, mkulima apate pesa kidogo zaidi ya vile alikuwa nayo. Hiyo ndio inakuza uchumi wa taifa. Ndio unaona 2022 uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 katika bara la Afrika. Mwezi uliopita shirika la fedha duniani IMF limesema Kenya sasa sio namba 8 Afrika kwa ukubwa wa uchumi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Wakamba wenzangu. Wakulima ni wanabiashara wadogo wadogo. Mwingine ako na biashara ya kinyozi, mwingine ni sambusa, mwingine ni mkokoteni, mwingine ako na kabiashara. Kazi ni kazi. Usidharau mtu kwa ile kazi anafanya, bora inampatia riziki ya kila siku. Usidharau mama mboga. Na nimesikia kuna watu wanaongea huko Nairobi wameshiba, wanasema hii program kama hii Fabian ameleta hapa haina maana, kwa sababu ile pesa itapatikana ni kidogo, haitoshi, kwa sababu hawajui maana ya mama mboga ambaye stock yake ile anazungusha hapo miaka yote ni 5,000 ama 10,000, na hiyo ndio imesomesha watoto wake na ndio inaleta chakula nyumbani. Huyo mama ambaye stock yake ni 5,000, 10,000, akipata viongozi wakuja pamoja waongeze hiyo stock ifike Another 20,000. Kuna makosa iko hapo? Iko makosa? Tuendelee na hii program ya kusimama na watu mashinani? Tuendelee ama tuwache? Wangapi wanasema hii program iendelee everywhere? Kwa hivyo, kwa sababu wanabiashara wako wadogo wadogo, tuko na hii program, lakini tuko na pesa ya serikali. Sana sana biashara za vijana. Kuna ile program tumeanza wiki hii inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo Nyota tunatafuta biashara ndogo ndogo, sana sana biashara za vijana, wanawake ama wanaume. Kwa kila ward tutapeana biashara 70 ndogo ndogo, micro and small enterprises, 70 businesses zitapokea shilingi 50,000 kila biashara kupanua hiyo biashara yao. Lakini watu wameshiba, wanauliza sasa 50,000 ni pesa ngapi kwa biashara? Hiyo ni pesa mingi sana kwa watu wako kwa ground huko. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? Kwa hivyo iko na program ya Nyota, iko na program hii tunafanya ya kusaidia kibinafsi. Jambo la tano ile tunakazana nayo, kabla sijaenda jambo la tano, hapo kwa biashara ndogo ndogo, tuko na program ya kujenga masoko ya kisasa. Tukasema kwa sababu kazi ni kazi na wananchi wengi biashara zao ni kidogo kidogo. Tuko na wananchi wengi wanaumia, mama mboga, hawkers, wanafanyia biashara zao huko nje, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi, wanahatarisha maisha yao kwa magari hapo. So tukasema tujenge masoko ya kisasa. Already tumeanza 200 markets. Na kati za hizo zimeanza markets 200 Kenya. Hapa Machakos County tuna za jana ya 450 million shillings. Tunajenga soko ingine kubwa kule Matu, soko zingine za kadri 15 hapa Machakos, ikiwemo soko ya Kangundo na soko ya Kivani. Tuendelee tusiendelee? Tujenge soko ya Kangundo na Kivani. Wangapi wanasema tujenge masoko, tujenge masoko, tujenge masoko? Hiyo tuko na pesa, hiyo sio maneno mingi. In a short period of time we will complete those markets. Na kama huyu Fabian atatuambia tutajenga, because we want to promote small and micro enterprises and bring dignity to the people of Kenya at the grassroots. Kila soko itakuwa na mahali na sehemu ya mikutano, social hall, iko na room, mahali ya kuweka nyanya ile imebaki. Wanacheza, mama ako pale sokoni anauza nyanya yake ama sukuma wiki ama mboga. Mtoto akisikia njaa, anaingia, mama anaingia kwa mother's room, ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Hiyo ni mzuri, si mzuri jameni? Mbona ni akina mama peke yake wanasema? Sasa hao watoto, mbona wanaume wanazubaa na kuniangalia tu kina mama? Ama kuna mama amepata mtoto hivyo tu peke yake? So mtoto ni baraka kwa vijana. Kila soko iko na kule juu, ghorofa ya juu, ICT hub, mahabara Kangundo na ya Kivani. Iko mahali tutaweka kompyuta 100 za bure za serikali.
Hizo kompyuta tuweke mtandao wa bure ya serikali. Wale vijana, wasichana kwa wanaume ambao wanajuana na mambo ya internet, badala ya kutumia bando waende pale, badala ya kukaa sokoni hapa Kangundo bila matumaini, muende kwa hiyo mtandao. Na wakati mnaenda hapo, sio kwenda kutusi MCA ama mbunge ama rais, hiyo haiwezi kukusaidia. Kama hutaki kiongozi, ngojea siku ya kura umtoe na kura. Wakati huu kijana, tumia nafasi yako kuingia kwa mtandao, ujitafutie biashara ya mtandaoni inaitwa e-commerce. Ujitafutie kazi mtandaoni. Iko kazi mingi ya vijana pale mtandaoni. Ile vijana wanakosa kazi hapo inaitwa foreign exchange, kazi mingi hapo ya mtandaoni, digital in open areas. We are constructing 1450 with that program and make sure we fulfill the dream of 1450. Tiendelee. Hii kazi kwa vijana wetu, sio tu kwa mtandao. Tunaajiri vijana wale tunaweza ajiri kama serikali. Mnajua ya kwamba hapo mbeleni walimu tulikuwa, serikali hii kwa manifesto yetu tukasema, kwa sababu kuna walimu wengi ambao ni qualified na hawana kazi, wako nyumbani wanateseka. Tukasema kwa manifesto, tukaahidi tutaajiri walimu 116,000 kati ya 2022 na 2027. Niko na report card. Katika hiyo target ya 116,000 teachers in 5 years, miaka miwili pekee tumesha ajiri walimu 76,000. 76,000 already employed. In December tunaajiri wengine 24,000, ifike 100,000. Na tutafika hii kidogo this year tutaajiri wa polisi 10,000. Ndio tunasema wengine wapate kazi mtandaoni, wengine wapate kazi kwa ground. Hii program tuko na vijana zaidi ya, wengine ni watu ya mkono, wengine ni electrician, carpenter, plumber na kazi kama. Wiki iliyopita mlisikia rais akiwa kule Homa Bay, kazi mtaani. Iliyopita mlisikia rais akiwa kule Homa Bay, kazi mtaani. Rais akiwa kule Homa Bay, kazi mtaani. Sasa hivi tunavyo na tuajiri vijana 100,000, 110,000 kupitia kazi mtaani. Sisi tunang'ang'ana na mambo ya wananchi, na hii mambo ya wananchi ya kutafutia vijana kazi na mambo ya wananchi, na hii mambo ya wananchi ya kutafutia vijana kazi, tunakuza hii kazi, tunakuza hii kazi ni boring. Watu wengi hawawezi kwa sababu hawaelewi, hajui ni program gani itatumika. So stima na ndio kazi mpya ya kuweka stima mashinani katika kila constituency Machakos. Na katika hiyo pesa 1.4 billion shillings tunataka na katika hiyo 1.4 billion shillings ya Kangundo, pesa yetu ya Kangundo, mnataka kujua ni 136 million shillings to connect 600 new home Kangundo constituency. I repeat, ya Kangundo 136 million. Mheshimiwa Fabian alisema lazima nifike. Niliangalia hiyo mahesabu, nikaangalia hii Kangundo, na mimi naona, mimi nikipima vile hii dunia iko na nini, hiyo pesa ya Fabian, turudi Nairobi kwa rais, hiyo pesa iongezewe. Eh? Ama mnataka Fabian azurure na siasa ya bure hapa akiongea mambo ya bure? Turudi kwa rais aongeze pesa ya stima ya Kangundo. Wewe unitafute Monday, tuende tuongeze hiyo pesa, watu zaidi wapate stima hapa. Hiyo ndio itatuokoa siku ya kampeni. Hii barabara ilikuwa imepotea kidogo kwa sababu Lakini barabara yetu ya kilomita 13 ya kuunganisha Kangundo na Mwala imepatikana. Wacha nirudie, kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi mahali tulikuta Kenya hatukuwa na pesa ya kutosha ya barabara, ndio imekawia kidogo. Lakini kwa sababu uchumi umeonyesha dalili ya kudhibitika, tuko na pesa na barabara yetu ambayo tulikuwa tunalilia ya Kangundo Mwala kilomita 13 kana barabara ijengwe isijengwe? Ijengwe ama tuachane nao? Wachane na barabara, mutapewa barabara 2020, 2028. Eh? Mungoje 2028? Watu wako na mchezo sana. So hiyo barabara tarehe 10, tarehe 27 Mei kandarasi ilitangazwa, iko na mwenye kutetea ni hao viongozi wenu, ni Mheshimiwa Fabian na Mheshimiwa Kawaya. Unaona eh? Ni mamaise ni endelee wasiendelee? Huyu Kawaya na Fabian waendelee wasiendelee? Wanatosha hawatoshi? Ni fire si fire? Wacha nione makofi ya Kawaya na yes, na Fabian wetu. Well done. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Wameng'ang'ana, nimekuta already walikuwa wameona rais na wakang'ang'ana, wakatafuta rais, akatafuta waziri wa barabara, alikuwa amewapelekea pesa ya hii barabara this financial year, na mimi kwa sababu ni mtu yenu nikaambia Kawaya na huyu futa hii pesa tuongeze, kwa sababu hii mliomba peke yenu, wacha niwasaidie tuongeze hii pesa pamoja. Sasa ile pesa walikuwa wamepata tumeongeza, imekuwa mara mbili. Sasa umeona maana ya kuwa na deputy president jirani, eh? Ama mnataka watu ya kabila, mtu kuangalia kabila ya kwake peke yake? Ah, vana vana vana. Kenya will develop, every county, every will develop. Na wale watu wanafanya mikutano ya bure, they are wasting time. We maneno ya campaign, firimbi ikipigwa wataona vumbi. Mimi nimekuwa interior minister, nimepigana na Al-Shabaab. Nilikuwa hata navaa uniform. Watu kidogo hapa wanatembea hapa wanaongea sijui nini, wachochezi, watu kabila. Wataweza mimi kweli? Tukiwa na Rais William? Oh my friend, nani watu hawajasimamia kitu yoyote. They have never supervised anything. Hawajaangalia barabara kama hii mpaka ijengwe ikamilike. Hawajasimamia hata shule. Wametoka tu huko wamepewa viti. Enda ukalecture kwako nyumbani. Yeah. Na sisi sio watu wa kutishwa tishwa ama usione tuko wapole. Sisi ni vile unajua ile gari ya moshi ni nyembamba, lakini hapo ndio gari ya moshi inapitia. Ile reli si, lakini gari ya moshi inapitia hapo juu yake. So usidharau reli kwa sababu ya uembamba. Gari ya moshi hupitia juu yake jameni, ama namna gani? Kwa sababu uongozi sio kifua, sio sijui nini. Uongozi ni matendo, uongozi ni kushughulikia wananchi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru empowerment. Hivi vikundi tusaidie wakati hakuna kura, ndio siku ya kura tuwe na kitu ya kujitetea nao. Kwa hivyo nawashukuru sana. Swali ya mwisho, mimi na Fabian na Kawaya na wale wengine kina Ichung'wah, Osoro, twende tuambie wa senate yako hapa. Si umeona Senator Mungatana Mlamamba ako hapa? Maendeleo. Kuna watu walikuwa wanasema ati rais asikuje huku. Akuje asikuje? Nituma kwa Rais William Ruto. Huyo rais ya rais, mimi nakuja Kangundo kuona wale watu yako ya Kangundo. Akaniambia iko maneno gani? Lazima niwe na salamu ya kusimama na hii vikundi ambao tunachangia. Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Bas, kwa hivyo mbwekse mbwekse mbwekse. Nigotee rais. Nimwambie akuje hapa. Amealikwa na Gen Z. They have never supported any young person. They have never stood with any youth group. Saa hii ndio wana lecture sisi mambo ya Gen Z. Wakwende wasikwende? Waende wasiende? Waende one way? Wapotee wasipotee? Wangapi wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga? So rais amenituma, anasimama na nyinyi, amenipatia mchango kidogo. Mnajua ni ngapi? Niwaambie? Niseme? Ni 10,000 ama ni 20? Imefika 100,000, 200, 300, 400. Aendelee, aongeze, ifike 800 ama ifike 850, ifike mpaka milioni. Ala, na ikiwa 1.2 hiyo ni mzuri, na 1.3 hiyo ni sawa, sio? Inatosha. Na 1.5, 1.6. Hey, naona nyinyi mko na maneno jameni. Rais amenituma na salamu za upendo mwingi sana, na amesema atakuja hapa, watapanga na Fabian na Kawaya na wale viongozi wengine akuje hapa, lakini kwa sasa amenituma kwa hizi vikundi na shilingi milioni 3. Wapi, wapi salamu ya rais, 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 salamu ya rais. Hii pesa nawacha hapa, na mimi jirani yenu. Si mmesema niko jirani? Si mmesema mimi ni jirani? Si jameni? Hata mimi nichange. Niongeze ka kitu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama nitoe kwa sababu mimi niko nyumbani. Ni musie. Na mtu hawezi kukuja musie just like that. Hiyo inawezekana? Mzee baba mzima anaweza kuja nyumbani hivyo? So nichange, eh? Lakini ujue yangu ni kidogo, eh? Kwa sababu mdosi ametoa ile nyingi. Si namna hiyo? Nikitoa ya 50,000 itatosha. Na 100,000 na 200,000. Wacha nifikishe 600,000. Mumekataa? Hamtaki mchezo? Ifike 900 mpaka ifike milioni. Wacha niongezee ikuwe ngapi? Milioni na 1.1, 1.2. Bas, hata mimi nime support hii program kwa heshima ya Fabian na heshima ya watu ya Kangundo. Vile rais ametoa 3 million na mimi nimetoa milioni 2.